Bwana libarikiwe. Kile nilicho nacho ndicho nitakachokupa. Kaambia watu wa Mungu, Yesu Mnazareti, Baba wa upendo, kwa vipande vya mikono. Niliambia watu toka mwanzo, nashika nguo nafua mwenyewe kwa vipande vya mikono, naandika. Jana mliona live, na leo tunataka tuone namna gani inavyochana nywele zangu hizi. Haleluya. Nani alikumbuka kuja na chanuo? Si niliwaambia jana? Hakuna aliyekuja na chanuo. Haya, acha basi nitumie ya kwangu. Nilijua labda kuna yule ambaye alikuja na chanuo yake. Tena nimeweka dawa sio ya kawaida. Amen. Tunachana nywele, upendo. Amina. Kidondoke hapa hivi. Najua mwingine anasema sasa ameweza kuchana mbele, sasa je, nyuma itakuwa namna gani? Hebu tuone. Si sawa? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kiwa nimeweza kuchana nywele na Jumapili nitasonga ugali, shuhuda ya matendo makubwa ambayo Mungu anayoyatenda maishani mwangu. Kesho, mwambie mwenzako kesho usikose, tutaona shuhuda kesho ya kupiga simu na pasi kiwepo kesho. Nadhani naweza nikanyosha nguo, pasi ya umeme. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kichwa cha somo ya siku ya leo, baraka za kutii. Baraka za utii. Kaweza kuambia watu wa Mungu toka mwanzo, kama umeniona bila mikono miwili, huu mguu ninaotembelea ni mguu wa bandia. Ni kwa kuwa nafasi hatuna, lakini tungekuwa na nafasi au siku, kutokana na baadhi ya watumishi wa kizazi cha leo wamekuwa wenye kuleta mambo ya uongo wafaidi wao kuliko kuokoa nafsi za watu, na wamesahau kwamba Yesu anakuja. Wanapodanganya siku ile watajieleza nini mbele ya Bwana? Kwa hiyo kama kuna kuwa nafasi au siku, na kaka na wamama tu walioolewa, navua mguu wa bandia, wamama wanaona kipande cha mguu, navua mavazi, wanaangalia jinsi mbavu zilivyopasuka mara mbili na tumbo jinsi zilivyopasuka mara mbili. Kwa hiyo tumwamini Mungu ambaye ametupa uzima, tumeweza kuonana na mwenyewe ameweza kutufikisha tarehe ya semina. Tumwamini. Kipindi kingine pakiwepo nafasi, nadhani tutamwomba kama mchungaji, kama itakuwa ni siku tatu ya wamama, na kwa naonana nao asubuhi, jioni tunaendelea tena na kipindi kingine. Amen. Kwa hiyo kilichotuma na kuwa hivi mtu wa Mungu ni kwa sababu ya kutokutii. Nilipoletewa ujumbe na kuambiwa samehe na kuachilia, kwa nini mambo yako umeyatanguliza mbele na kazi ya Mungu nyuma? Acha kiburi, acha kumwibia Mungu fungo la kumi. Walieleza mengi sana kwa wale tulioanza nao, nadhani niliweza kuwashuhudia na kuwaeleza. Kauli yangu ilikuwa ni moja, Mlimuona Mungu wapi? Na mlimsikia Mungu wapi? Nikawa nimewafukuza. Mwile kuwafukuza muda si mrefu, 94 mwezi wa 8 tarehe 8 saa 6 za mchana siku ya Jumatatu nikapata fimbo ya kwangu mimi. Nadhani Jumapili tutasikia adhabu ya mtu mmoja inaweza ikasababisha kwenye ukoo wenu wengine wasifanikiwe. Sababu gani? Alipoambiwa hakutii na hakutekeleza kile ambacho aliweza kuambiwa. Na kwa ajili ya huyu mtu mmoja anaweza kasababisha hadi uzao wa tumbo lake unauawa. Sababu gani? Ya kutokutii na kutekeleza kile alichoambiwa kufanya. Wako kwenye Biblia. Na mimi Esperance, kwa kutokutii, mumangu Joseph alikuwa na kazi yake nzuri, lakini alikuwa hapati mshahara kwa sababu yangu mimi. Kwa namna ipi? Yaani ile siku ya mwisho wa mwezi anakuwa bize na kazi zake, anakuwa bize. Hey, anakuwa anaenda kumbuka kupokea mshahara, wanamwambia pesa zimeisha, subiri mwezi ingine. Kwa hiyo kwa kutokutii mtu wa Mungu, nisiwafiche, niwe wazi, sababu najua Mungu akiruhusu siku ingine tusimame hapa na Joseph wangu, nadhani na atawashuhudia tena zaidi. Tulikuwa nalalia kitanda cha matete kwa kutokutii. Hakuna murago, hakuna hata murago. Hii mkeka ya Bukindo ndio tulikuwa nalalia. Blanketi tuliokuwa najifunika, watu wa Mungu, tulikuwa najifunika kakipande kamoja kakitenge. Huyu akigeuka wewe unabaki bila kujifunika. Adhabu ya nini? Ya kuto kumtii Mungu na kutekeleza kile nilichoambiwa nifanye. Kwa hiyo maisha yetu yalikuwa magumu. Tukila kisamvu, mimi nilikuwa naenda kaiba kisamvu kwenye shamba za watu. Muda mwingine kule ambako nimeenda, watu wa Mungu, utakuta mwenye shamba amenikuta kule, ananitupia mawe au udongo. Tunaenda ishia mlangoni pa nyumba yangu. Ananiambia nikikuona tena utanisikia. Mumangu ananiuliza natoka wapi asubuhi mapema hivi? Nilienda iba kisamvu. Kwa nini haukuomba mwenye shamba? Tulikuwa naishi kunyumba ya kuvuja, watu wa Mungu. Nyumba ya namna gani? Ya kuvuja ya nyasi. Yaani bati ilikuwa ni nyasi. Bloku ya simenti au tofali ilikuwa ni tope. Mvua zikinyesha, mtu wa Mungu, nataka nende taratibu mnielewe. Mvua zikinyesha utafikiri tuko nje. Vitu vyote vya jikoni nimeshamaliza viuza sababu ya madeni ya watu niliyokuwa nayo. Nimeviuza na madeni hayaondoke, yako pale pale. Mwanangu Gisele wa kwanza hakuwahi kunywa uji ambao nimeweka sukari. Mara nyingi alikuwa anakunywa uji ambao hauna sukari. Mwanangu wa kwanza Gisele na wa pili hawakuwahi kuvaa socks miguuni, hata blanketi hawakuwahi kujifunika. Yaani ile nguo ambao wamevaa na ndio blanketi ya huyu huyu mtoto. Kuna vinguo fulani kwetu tunaita pinjama, huku sijui mnaita namna gani. Yaani ni vinguo fulani vya watoto wanaviuzaga kwenye soko ya mitumba. Unapokivika mtoto akijisaidia haja kubwa inabaki umama kwenye hicho kinguo, si tunaita pinjama. Kwa hiyo hiyo nguo ndio ilikuwa blanketi ya mwanangu mimi wa kwanza na wa pili. Unapovika huyu ndio kiblanketi chake, huyu ndio blanketi yake. Kwa hiyo maisha yalikuwa magumu sana sana. Ilifika wakati wazazi wangu wakasema, kwa nini kuendelea kuteseka? Bora urudi hapa nyumbani. Maisha yalikuwa magumu. Ilifika wakati mimi na mume wangu Joseph kuona halipi mshahara wake, tukasema na sisi tuanze kata mkaa msituni kama watu wengine, labda na sisi tutapata mavazi ya kuvaa kama wengine. Yaani tulikuwa navaa mavazi ambayo hayaeleweki, watu wa Mungu. Tumekata miti na tunachoma kweli ile miti. Siku ya kwenda kuchukua mkaa, watu wa Mungu, tutakuta ni majifu tu, hata ndoo moja ya mkaa hatupati kabisa. Kwa hiyo kipindi kilikuwa kigumu sana. Sababu ya nini? Ya kutokutii. Watu wa Mungu tulioanza nao, nikawaambia sikuzaliwa kama vile unavyoniona toka tumboni kwa mamangu. Nilizaliwa nikiwa na mikono yote miwili na miguu yote miwili, lakini kwa kutokutii Mungu mwenyewe akaruhusu ile bomu ilipuke. Nikawa nimepoteza maisha yangu, mwanangu wa pili akapoteza maisha yake. Ujauzito niliyokuwa nayo ya miezi 6, tumbo ya kwangu ikapasuka mara mbili. Mtoto aliyekuwa tumboni akamwangikia chini na akapoteza maisha yake, na utumbo ikamfuata huyo aliyetoka tumboni. Na huyo ambaye nilikuwa nimefuatisha kwa ujauzito naye hakupona, naye akawa amepoteza maisha yake, na baadhi ya watu wengine tuliokuwa nao pale mashineni. Kwa sababu ya nani? Ya mimi Yona niliyekuwa katikati yao. Kaweza kuambia watu wa Mungu, Yona alipokuwa kwenye meli amelala, Mungu akawa ametuma upepo baharini. Wabaharia wameomba hawakupata jibu yale upepo kutoweka baharini. Wakawa wamechukua shehena wakaitupa baharini wapunguze kuuzito kwenye meli, lakini tatizo alikuondoka. Sababu gani? Yona alikuwa katikati yao. Kwa hiyo huo mwaka wa 94 watoto walibaki wayatima, baadhi ya wababa walibaki wajane, na baadhi ya wababa walibaki wamama walibaki wajane na wababa. Sababu gani? Ya Yona Esperance aliyekuwa katikati yao. Nikawa nimewaambia kwamba baada ya hapo maiti za wengine zimeenda zikwa, maiti yangu imesabulika ndani ya mochwari. Baada ya siku 3 Yesu Kristo Mnazareti akaweza tena kunirudisha duniani. Wengine watauliza ulirudi rudi namna gani? Naomba mtanisamehe, siwezi nikaanza jinsi tulivyoanza, wenyewe mnaona muda. Na bado natakiwa siku ya leo tupokee ujumbe wa pili, tupokee na ujumbe wa tatu leo leo hii. Kwa hiyo nataka ni balance muda. Kwa hiyo maeneo ambayo utakuwa uyasikia kuwa tulianza naye, usiseme mbona hayagusia na maeneo fulani na maeneo fulani. Hapana, yaani nagusia kidogo kidogo tu ili wale ambao hatukuwa nao waambulie hata kidogo, watu wa Mungu. Kwa hiyo sasa, watu wa Mungu, wakati nimeweza kurudisha duniani, watu wa Mungu tuliokuwa nao toka mwanzo wa adhabu ya kutokutii, tuliweza kusoma Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa kwanza hadi wa 19. Sauli kwa kutokutii alikataliwa na Mungu. Tukasikia habari ya Yona wakati ametumwa Ninawi, akagoma naye kusema naenda Tarshishi, kule alikotazamia kwenda hakufika. Mungu akawa ametuma samaki baharini. Wakati ametupwa baharini, samaki kawa amemumeza Yona. Kwa muda wa siku 3 iko kwenye tumbo la samaki, hamna kula hamna kunywa. Sababu ya nini? Ya kuto kutekeleza kile ambacho Mungu aliweza kumwambia. Tukasikia habari ya mke wa Lutu, Mwanzo 19 mstari wa kwanza hadi wa 26. Wakati wameambiwa waondoke kwenye nchi ya Sodoma na Gomora na wasitazame nyuma, mazoea mabaya, mke wa Lutu akawa amegeuka nyuma, akageuka nguzo ya chumvi, hakuendelea tena na safari. Nikaeleza watu wa Mungu, Adamu alipoambiwa asile tunda ya bustanini kwa kutokutii, Adamu akawa amefukuzwa bustanini na akaambiwa kula kwake ni mpaka ashike jembe alime, atakula kwa jasho na mwanamke atazaa kwa uchungu. Niligusia sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama niko hivi ni kwa sababu ya nini? Ya kutokutii. Hiyo jana kaweza kuambia watu wa Mungu, nilikuwa na mzigo, naambiwa sitii, naambiwa sitekeleze. Lakini jana nikaambia watu wa Mungu, wakati nimeletewa mikono ya bandia kwamba hii mikono sasa ndio itanisaidia kula, Nadhani watu wa Mungu tuliokuwa nao jana waliweza kuona ile mikono ya bandia. Ile mikono, watu wa Mungu, nilikuwa nakula chakula kichache lakini kingi ndio kilikuwa kinamwangika chini. Sababu gani? Ni mzigo ambao sikuzoea toka utotoni. Lakini baada ya Mungu wa mbinguni yeye kunifinyanga upya na kunipa tena akili na kuniwezesha mambo mengi. Kwa hiyo hiyo mikono niliitumia tu kwa muda mfupi, niliitumia kwa muda tu ya miezi miwili. Baada ya hapo, toka mwaka wa 96 mpaka kesho, ile mikono ya bandia situmii. Kama ni kuoga naoga, chana nyele na chana nyele, kupaka mafuta na paka mafuta, yani kazi nyingi nazifanya. Nikaambia watu wa Mungu, huyu Mungu ambaye amenitoa hii mzigo hii ya kuto kutumia mikono ya bandia, nikasema jioni ya leo naona nguvu za Mungu mahali hapa kwa kuweza kuwatua watu mizigo ya utasa, mizigo ya kukosa kazi. Yawezekana una mzigo mzito zaidi ya mifuko 20 ya simenti, wewe umeshindwa kama binadamu, lakini yuko Mungu jioni ya leo ambaye anaenda kukutoa ile mizigo. Nadhani jana tuliona nguvu za Mungu jinsi zilivyotembea mahali hapa, watu walifunguliwa hadi waliokuwa wamelishwa vitu vibaya. Niliona wengine walitapika. Nataka nikwambie na wewe tena jioni ya leo usiseme oh, labda ningekuwa jana. Yule yule wa jana yuko hapa tena leo na ataendelea kuwepo. Kwa hiyo na wewe muujiza wako wa uponyaji uko mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo Mnazareti. Hiyo jana nikawa nimeishia pale kwenye ukuta. Nikawa nimeishia wapi? Kwenye ukuta. Ukuta ulikuwa mweusi, ulikuwa mweupe. Watu wa Mungu tuliokuwa nao jana ulikuwa mweusi? Mimi nadhani ulikuwa mweusi au wa kijani. Ulikuwa mweupe. Tuko vizuri, kumbe tunaenda vizuri watu wa Mungu. Kwa hiyo nilipoweza kuona ile ukuta, nikaambia watu wa Mungu, kwa mwanzo wake na mwisho, urefu wala upana sikuweza kuuona, ila ule ukuta unang'aa sana, utafikiri ulijengwa kwa dhahabu safi. Nikawaambia kwenye nyumba yangu au kwenye mji wangu nimeweza kujenga fence. Hii fence nimechanganya simenti na mchanga, kwa hiyo muda wowote naweza kabomoka. Lakini kwa mtazamo nilioweza kutazama huu ukuta, kwa kweli watu wa Mungu, hauwezi ukabomoka. Yaani ulikuwa ukuta mzuri sana. Nilipoendelea kutazama, nikaona kiganja cha mkono kikaja taratibu, kaendelea kukitazama. Nilipoendelea kutazama, kikaja kikagusa ile ukuta, kikaganda pale. Kilipoendelea kuganda, naangalia kipi kinataka kuendelea hapa. Sikuweza kuona kipi kinaendelea kwa wale nilioweza kuzungumza nao jana. Sasa kwa leo tunataka tuangalie kipi kilichoendelea kwenye ile ukuta, si ndio? Na nikawa nimeona mtu amesimama upande wa kushoto na upande wa kulia, wamevaa mavazi meupe. Tusikie kipi kilichoendelea. Kabla hatuyaendelea, hapa kuna mtumishi wa Mungu kwenye nchi ya Tanzania, maeneo fulani. Huyu mtumishi wa Mungu tulikutana naye kwenye yale maeneo. Inaweza ikawa ni mkoa wa Geita kama sikosei, ni mkoa wa Geita. Sasa nilipokuwa pale na mkutano, ulikuwa ni mkutano ya wiki mbili, watu wa Mungu. Mkutano wa nje, tukaingia ndani, tukaendelea tena na semina. Sasa kwenye ule mkutano, baba mmoja akaja, alikuwa na tatizo kubwa sana. Ni huyu mtumishi wa Mungu mahali hapa, sawa. Sasa ule baba alikuwa na tatizo lake, ila sio yeye. Kwenye mkutano ndio tulikutania na huyu mtumishi wa Mungu. Tatizo la huyu baba, alikuwa na uvimbe hapa kooni, watu wa Mungu, na hakuzaliwa na lile tatizo, alizaliwa mzima tu, akamaliza shule ya msingi, kamaliza kusoma na shule ya sekondari. Alipotaka anza Kusoma chuo kikuu mwaka wa kwanza, jinsi alivyokuwa anashuhudia, anasema alilala mzima tu. Alipoamka ile asubuhi akasikia kama vile sauti yake imekwama. Wazazi na ndugu alipomsikia wakasema, ah, mbona sauti yako haiko vizuri? Kuna nini shingoni? Akasema yani hapa hata kumeza mate nasikia ni shida. Kuna nini? Wakasema sijisikii vizuri. Nasikia wazazi wake wakawa wamempeleka hospitalini. Alipofika hospitalini kwenda kupima, wakakuta uvimbe umejitokeza hapa kooni, sio goita, ni uvimbe huku kwa ndani kabisa. Nasikia madaktari wakasema hii uvimbe ambao umebana kwenye huu mfupa wa koo, tutafanya operation yake namna gani? Labda tumupe vidonge, vile vidonge vitamsaidia, labda uvimbe utaondoka. Nasikia wakamupa ile vidonge, akawa ameondoka navyo. Hivyo vidonge akawa amekunywa akamaliza. Akarudi tena, ile uvimbe ukawa umeshuka kidogo. Nasikia wakamupa tena vidonge. Walipomupa vidonge akarudi tena navyo. Akaendelea kunywa vile vidonge. Alipomaliza kunywa vidonge akarudi tena mara ya tatu waangalie namna gani uvimbe unavyoendelea. Wakakuta uvimbe uko pale pale. Wakamwambia sisi tunaogopa kukufanya operation sababu tunaona uvimbe wenyewe unagusa hadi kwenye mishipa. Kwa hiyo tukisema tufanye operation unaweza ukapoteza maisha yako. Kwa hiyo wewe ende tu nyumbani, kwa kuwa tayari umeshaanza weza kunywa uji, basi wao wanakupigana viazi mviringo, yani chakula ambayo iko laini laini. Kasema sawa. Kijana akawa amerudi nyumbani. Kwa hiyo akawa ameahirisha kuendelesha chuo ya nini? Chuo kikuu. Imeenda mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, tatizo liko pale pale. Mwaka wa tatu, mwaka wa nne, nasikia akawa amepelekwa sasa kwa mganga wa kienyeji. Wakamweka chale, wakampa na madawa zingine za kunywa, ikashindikana. Ikafika wakati kijana kaoa. Kijana alipooa amezaa mtoto wa kwanza, tatizo liko pale pale. Mtoto wa pili, ili tatizo la huyu baba likaenda kwa mtoto wake wa kwanza. Wakazaa mtoto wa pili, likaenda na kwa mtoto wa pili. Mtoto wa tatu likaenda kwa mtoto wa tatu. Mtoto wa nne hivyo hivyo hadi mtoto wa tano. Ili li tatizo la huyu baba. Kwa hiyo sasa tulipokuwa pale kwenye ile mkutano, pakawa pamekuja na mama mmoja kwenye mkoa wa Geita, maeneo fulani. Huyu mama alikuwa na problem ya ngambo moja, amekuwa paralyzed. Yaani akawa anatembelea fimbo, akawa anavuta mguu. Sasa alipofika pale, nikaambia watu wa Mungu, Yesu Kristo Mnazareti aliyeingia Naini akafufua mtoto wa ule mjane, na ule Yesu yuko hapa kufufua afya za watu, ameingia kwenye haya maeneo. Kwa hiyo wewe ondoa mashaka tu, mtumainie Yesu na imani yako iweke kwa Yesu. Jioni ya leo muujiza wako huko hapa wa uponyaji. Kweli tulipoombea ule mama, Mungu akasaidia, akafunguka, hakutembelea tena fimbo, akawa amerudi kabisa mzima. Sasa ushuhuda ukawa umeenea kwenye yale maeneo fulani. Sasa ushuhuda ulipoenea, huyu baba na akasema, huyu Bwana Yesu ambaye ametendea huyu mama muujiza na tunafahamu tatizo lake, sasa ni mzima, hebu na mimi acha nende kule waniombee. Naye akawa amekuja kwenye ule mkutano. Tulipomwombea mtu wa Mungu, mapepo yalimpiga chini, watu wa Mungu wakamnyanyua, wakaendelea kumwombea kanisani. Baada ya hapo mimi tukawa tumemaliza kile kipindi cha jioni, ikabidi nipelekwe nilikokuwa nalala. Asubuhi tumekaa ofisini na mchungaji na mama mchungaji, kwa kuwa alikuwa anapanga ratiba jinsi baba amesema hapa, kila saa 9 kabla hatujaingia kwenye kipindi cha jioni, Huwa unakuta watumishi wa Mungu ofisini uombewe. Kwa hiyo na huyu mtumishi wa Mungu na amepanga ratiba asubuhi kabla hatuyatumika jioni, tunaonana na mtu mmoja mmoja ile asubuhi. Kwa hiyo ile asubuhi yule baba alifika akaleta watoto wake wote watano. Baba amekuwa mzima, ile uvimbe umeondoka hapa kwenye koo. Akasema naleta na watoto wangu nao waombewe. Tukawa tumeombea na wale watoto nao wakafunguliwa, uvimbe ukaondoka. Kwa hiyo hiyo shuhuda iko kwenye mkoa wa Geita maeneo fulani. Kwa nini nimeleta hii shuhuda? Ukitii na kutekeleza kile unachoambiwa, hautabaki jinsi unavyojiona wewe. Hakika Mungu atakubadilisha. Niliendelea kuambia watu toka mwanzo wa mkutano au toka mwanzo wa semina, lini ningeonana na wewe? Kwa kumtii Mungu tumeonana, tumefahamiana. Baba na mama wako madhabahuni ni wazazi wangu katika Kristo. Nimeambia watu katika kumtii Mungu na kutekeleza ile ambayo Mungu aliniambia. Nimetumika Yukuru ya kwenye nchi ya Zambia, nimetumika Yukuru ya kwenye nchi ya Burundi. Yaani Mungu ameniketisha na viongozi wa serikalini, ameniketisha na viongozi wa makanisa mbalimbali ambao mimi Esperance singewahi kuonana nao, lakini sababu ya Bwana kwa kumtii na kufanya kazi yake kwa uaminifu, hakika nimemuona maishani mwangu. Haleluya. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ingine shuhuda, palikuwa na dada mmoja, dada mzuri sana, na alikuwa na pesa kweli, lakini pesa zake alikuwa hayampa Yesu maisha yake, na hakukuwa na wingi yake ya pesa. Amefika hadi umri wa miaka 43 hajawahi kuolewa. Huyu dada alipofika kile kipindi cha watu kuokoka, kanambia, mama, niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Nimechoka na maisha ambayo nimeishi ambayo ilikuwa haimpendezi Mungu, na niko tayari kufanya kazi ya Mungu. Kasema hamna shida. Nikamwambia usitende tena dhambi. Nikamuombea. Baada ya kumuombea wa kwenye nchi fulani, maeneo fulani, Mungu alitenda muujiza. Alimupa kijana mzuri, mwinjilisti wa miaka 34, ndiye aliyendoa dada wa miaka 43. Kwa hiyo nataka niongee kwa kifupi kwamba unapotii una baraka zako, mtu wa Mungu. Hautaishi jinsi ulivyo. Najua Mungu wangu wa mbinguni, najua atabadilisha maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo tunaendelea sasa na ushuhuda. Tunaendelea na nini? Na ushuhuda. Baada ya ushuhuda tupokee ujumbe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wakati nimeendelea kutazama ile ukuta, nikaona ukuta unaanza funguka taratibu taratibu. Kadri ukuta unavyofunguka, watu wa Mungu, na ndivyo niko nakuwa maeneo pazuri. Baadaye nikaona ile ukuta imeondoka. Sikujua ukuta ulikoenda. Huyu aliyekuwa upande wangu wa kushoto na upande wa kulia, wakati ukuta umeondoka, kwenda kuangalia upande wa kushoto na upande wa kulia, hao watu wawili nao wameondoka. Nikawa nimebaki peke yangu nikiwa na furaha na amani zote. Wala huko sikuwa mlemavu kama vinavyoniona. Nilikuwa na mikono yote miwili na miguu yote miwili. Sasa nilipokaa pale nimekuwa na furaha. Mwishowe nikawa nimeinuka. Nilipoinuka nikaanza tembea, nikaanza tembea, nikaanza tembea. Niko peke yangu. Ukiinua macho juu, mtu wa Mungu, peupe, chini kwa upe, yani sikuona takataka yoyote. Mwile kuendelea kuangalia angalia, kwenda kurudisha macho mbele yangu, nikaweza kumuona mtu amevaa mavazi meupe. Huyu mtu yuko natembea taratibu taratibu taratibu. Alipotaka karibia karibu yangu, huyu mtu akasimama. Aliposimama ni mtu ambaye hauwezi ukamuona, dakika nzima au dakika mbili jinsi tunavyoonana hivi. Yaani ana mng'ao wa ajabu sana. Nilipomwona nikashusha macho. Kuinua macho mara ya pili ili nimtazame vizuri, nikaona machozi na mshuka akiwa amesimama. Sikupima hatua za miguu, ila kwa mtazamo wangu yawezekana ilikuwa inaweza ikawa hatua 50. Amesimama kabisa, mtu analia. Mimi nikawa nimeshusha macho yangu. Niliposhusha kwenda kumtazama tena, nikaona anatikisa kichwa. Alipotikisa kichwa akaniuliza swali moja, watu wa Mungu. Akaniuliza hivi, hapa ulipo ni wapi? Mimi nikamjibu sipafahamu. Yeye akanijibu, hapa ulipo ni mbinguni, ni tofauti na duniani ulikokuwa naishi. Alipomaliza niambia hivyo, akaniuliza swali la pili, huyu nayeongea naye ni nani? Nikamjibu mimi simjui. Akanyamaza, hakunipa jibu. Swali la tatu, akainua mikono yake yote miwili juu. Alipoinua mikono yake yote miwili juu, akaniuliza, hebu angalia vizuri katikati ya viganja vya mikono yangu. Nilipoambiwa niangalie vizuri katikati ya viganja vya mikono, watu wa Mungu, nikawa nimeangalia kovu ambayo ni mbichi, haikauki kama hii ya kwangu. Yaani ni mbichi kabisa, sio kusema na mwanga damu. Yaani imepona ila bado haijakauka kama hii ya kwangu. Nikamjibu nimeona kovu kwenye mikono yako. Akanipa jibu akasema ni vizuri kuiangalia. Kanambia angalia na miguu yangu vizuri. Nikaiangalia, nikamwambia nayo nimeangalia ni kovu ipo kwenye miguu ila bado haijakauka vizuri kama hizi za kumikono. Akanambia ni vizuri kuiangalia ile kovu. Baada ya hapo aliponambia hayo, akawa tena ameinamisha kichwa, analia analia, machozi na mshuka. Baada ya hapo akawa amenipa jibu sasa ya ile kusema kwamba utofauti wa duniani na mbinguni ni utofauti gani? Nikaona mtu wa Mungu, nikanyanyuliwa hivi, nikawa nimepaa hivi, sikujua kama ilikuwa ni hatua ngapi. Nikawa nimeletewa hii dunia yote naiona hivi nikiwa juu. Hii dunia, mtu wa Mungu, tukiona manyumba yamejengwa, tukiona watu wamevaa, sio vibaya kuvaa na sio mbaya kujenga, lakini mtoto wa Mungu, kwa yule ambaye haiko ndani ya Mungu, hakika nakwambia dunia hakuna uzuri wa dunia. Yaani niliona dunia yote ni takataka, takataka. Sikuona watu ambao wameoga, sikuona watu ambao wamevaa mavazi mazuri. Nilipoiona dunia jinsi inachafuka, jinsi ni mbaya, nikalia nikalia nikiwa niko juu. Akanambia angalia upande wako wa kulia. Nilipoambiwa niangalie upande wa kulia, kwenda kuangalia, sijui nashindwa nieleze hapa namna gani, sijui niseme ni mkoa mmoja, sijui niseme ni mikoa miwili, watu wa Mungu. Aka kaeneo nilikoonyeshwa kalikuwa kaeneo kadogo sana, kaeneo kadogo sana sana, ambako kalikuwa kanang'aa na ambako kulikuwa watu ambao wana mng'ao, kadogo sana. Akaweza kunambia hivi, aka kaeneo ambako umeona kui dunia, pale ndiko kuna watu wangu, aka kadogo, lakini hawa wengine wote sio wa kwangu mimi. Aliponambia hivyo, akawa amenishusha tena chini, nikashuka. Niliposhuka nikaanguka chini, nikalia nikalia nikalia. Nilipoendelea lia, akanambia inuka pale kwenye miguu yako. Tukiwa tuko tu kwenye ile distance, nikawa nimeinuka nimesimama. Niliposimama kanambia tena, karudia kusema, kale kaeneo ambako umeona, kale ndiko kaeneo ambako kana watu wangu wanaonitii na kunitumikia, lakini wale wengine wote dunia kitu umeweza kuiona ni watu ambao hawanitii na hawaniheshimu. Alipomaliza kuongea hayo, mtu wa Mungu, Akaweza kunambia, mimi unayeongea naye, napewa sasa swali, jibu ya ngapi? Jibu ya ile swali la pili. Akanambia, unayeongea naye si binadamu kama wewe, mimi ni Yesu Kristo Mnazareti niliyekufa nikapigwa misumari nikavikwa kofia ya miiba. Hizi kovu nazoziona ambazo zimeshindwa kupona hizi ni kwa sababu ya wale watu wangu wanaosema ni watu wangu na hawataki kunitii na hawataki kufanya kazi yangu. Ndio hizi alama hizi unazoziona kwenye mwili wangu. Alipoongea hivyo nilianguka tena chini kwa mara ya pili. Nikalia, nikalia, nikalia. Nilipoendelea lia, watu wa Mungu, hapo hapo nikaanza sikia sauti za watu wanaimba. Niliposikia sauti za watu wanaimba, hizo sauti zinaendelea, nikaletewa picha ya kanisani kwetu mimi ambako nilikuwa naabudia. Ile picha nilipoweza kuletewa kwenda kuona, nikasema mbona nawafahamu hawa? Akanijibu, ndio maana nimewaleta waone. Nikaambiwa hebu angalia upande wako wa kushoto. Kwenda kuangalia upande wangu wa kushoto, maisha niliyokuwa naishi mimi kanisani, kwa macho ya binadamu Esperance sikuwa na tatizo, lakini mbele ya Mungu naambia kwa watu wa Mungu, mimi nilikuwa ni kinyesi cha mtu, sababu ni mtu ambaye nilikuwa sitii chochote ambacho baba mchungaji alikuwa anaongea pale kanisani. Sasa mazoea niliyokuwa nayo nyumbani, nimeoga napaka poda na chana nywele yangu vizuri tu. Baada ya hapo nachukua vile vipodozi vyote na viweka tena kwenye mkoba. Nikifika kanisani, kile kipindi cha kusifu na kuabudu, nachukua vile vipodozi vyangu na viweka hapa kwenye paja, watu wa Mungu. Navuruga nywele, naanza tena kuchana upya. Nilikuwa naendaka na leso 6. Maana ya zile leso nakuwa napaka poda nafuta, napaka poda nafuta, mpaka kipindi cha sifa na maabudu kitakapoisha, ndipo nachukua tena hivi vipodozi vyangu na virudisha tena kwenye mkoba. Na mtu akinambia simama tumsifu Mungu, na mjibu la mtu kwa ujeuri, siyashika miguu yako, siyashika mikono yako, uniache, endelea kumwabudu Mungu wako, mimi uniache kabisa. Kwa hiyo nilipoonyeshwa hii picha nililia kwa machozi makubwa sana. Bwana kanambia, wakati nitakapokurudisha duniani, uambie watu wangu wasisahau kwamba wakati ya sifa na maabudu, mimi Yesu Kristo Mnazareti najitwaliaka utukufu ya kuponya na kufungua waliofungwa na mapepo na matatizo mbalimbali. Ile picha ikawa imetoweka. Ilipotoweka, akanambia, wewe jinsi ulivyo utakuwa ushuhuda kwa watu wangu, na ambako hautafika nyimbo zako zitafika huko, na mimi Bwana nitaokoa na kuponya. Baada ya kuongea hayo, akanambia hebu nifuate. Huku bado naendelea kusikia ile wimbo, anapita mbele na mimi niko nyuma yake. Tunaenda, tunaenda, tunaenda. Kule tulikoenda alikonipeleka mtu wa Mungu, akawa amesimama. Aliposimama akanyosha mkono wake mbele, akanambia hebu tazama mbele yako. Kwenda kutazama, niliwaona watu wanang'aa, hata nipake yawezekana, hata nipake mafuta ya lotion ya Esperance, siwezi nikafikia mngao ya hawa watu. Wanasifu kwa amani. Sikumjua mwanaume wala mwanamke kwa namna gani, wote walikuwa wamevaa mavazi meupe, na wimbo waliokuwa naimba ilikuwa inasema hivi: haleluya, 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 aliyeko na atakaye kuweko. Ndio wimbo niliokuwa nasikia wanaimba. Baada ya kuendelea kusikia ile wimbo, mtu wa Mungu, mimi nikatamani niwaone wale watu. Akanionyesha nao. Baada ya kunionyesha nao, jambo la pili nikasema mimi natamani pale walipo tu mimi niwaguse, kwa kuwa distance ya pale tulikokuwa nasimama ilikuwa inaweza ikawa, kwa mtazamo wangu, ilikuwa inaweza ikawa ya hatua 300 au 400 kwa distance tuliokuwa nao.
Sasa mimi natamani nifike pale niwaguse. Nilipomwambia Baba natamani hawa watu nende niwaguse, akaniangalia akanipa jibu akasema, wewe ni mchafu. Nikaambiwa mimi ni mchafu, siwezi fika pale ambapo wale watu wake wako wanamsifu. Uchafu wangu akaanza ueleza, kanambia wewe ulikuwa naahidi kwa kazi yangu hautatimiza. Wewe ulikuwa mwizi wa fungo la 10. Wewe ulikuwa msema uongo. Mambo yako uliyaweka mbele na mambo yangu kayaweka nyuma. Akarudia tena kusema jinsi ulivyo utakuwa ushuhuda kwa watu wao. Alipomaliza kunambia hivyo, nikawa nimeanguka chini niko nalia. Nilipoendelea kulia na amenambia yale maneno, akanambia ya maneno sio ya kwako wewe. Haya maneno ni ya watu walionitii na waliofanya kazi yangu. Lakini wewe nataka nikupeleke maeneo yako ambayo likataa kunitumikia, ambayo likataa kutii sauti yangu. Alipomaliza nambia hivyo, akapita mbele. Mkwenda mbele, mtu wa Mungu, nikashangaa kwa ile safari nimebaki peke yangu. Kushoto kulia simuone mtu, nimebaki peke yangu. Nilipobaki peke yangu, baada ya dakika chache nikaona tena amerudi. Aliporudi akanambia, nasema unifuate nikupeleke yale maeneo yako. Nikawa tena tumeongozana kule safari. Kule tulikoenda, mtu wa Mungu, usikie tu habari ya kuzimu, uwe na shuhudi waka tu, lakini nakuonya kama ndugu yako ambaye nimerudishwa kwa neema ya Mungu, usiende kuzimu. Kuzimu ni pabaya sana. Tulipofika kule pazito sana sana, giza nzito. Alikuwa hayanambia kama ni kuzimu, ila mimi mwenyewe nikasema, Baba, hapa mimi sikubali tukae, bora turudi kule tulikoanza, tulipokuwa. Akanambia kule sio maeneo yako, maeneo yako wewe ni huku, na wale watu ambao hawanitii na watu ambao wafanye kazi yangu. Alipomaliza kunambia hivyo, akanyosha hivi mkono kama vile kunasogeza pazia, akafanya hivi na hivi, kanambia angalia mbele yako. Kwenda kuangalia mbele yangu, mtu wa Mungu, hawa watu niliona mbinguni, yale maeneo niliyopelekwa, ambao wanafanya kazi ya Mungu vizuri na waliotii sauti ya Mungu, ambao sasa ndio ujumbe wa pili, walikuwa wachache sana. Ila hawa nilioenda pelekwa kuonyeshwa, mtu wa Mungu, utafikiri ni funza za chooni. Walikuwa wengi sana sana. Nikaonyeshwa maeneo ya viongozi wa serikalini kuanzia ngazi ya juu hadi ngazi ya chini, wote wamewekwa pingu mikononi na miguuni, mikono imepishana hivi na miguu imepishana hivi, wamewekwa pingu. Wako wanalia kama vile hawana akili. Nikapelekwa maeneo mengine sasa ya viongozi wa makanisa kuanzia ngazi ya juu hadi ngazi ya chini, wote wamewekwa pingu mikononi na miguuni. Nikaonyeshwa waimbaji na sare zile za kuimba nazo, na wengine watu wote pingu mikononi na miguuni. Kila mtu iko nalia, iko nalia, mateso makali sana. Nilipoweza kuona jinsi hawa watu wanateseka na jinsi wako nalia, nikaanguka mbele ya miguu yake, nikalia, nikalia, nikalia. Nilipoendelea kulia, akanigusa kuibega, kanambia inuka pale. Nikawa nimeinuka. Mwile kuinuka, mtu wa Mungu, hawa watu walikuwa wanaleta huruma sana. Nikauliza kwa nini hawa watu wamewekwa hizi pingu mikononi na miguuni? Akanambia hawa ni watu kama wewe ambao walikataa kuifanya kazi yangu.
Aliponijibu hivyo ghafla nikashangaa na mimi picha yangu imeletwa katikati ya hawa watu, na mimi nimewekwa pingu mikononi na miguuni. Hapo hapo nikakumbushwa maisha niliyokuwa nayaishi duniani kwa kuto kumtii Mungu, jinsi nilikuwa naishi kunyumba ya nyasi ya kuvuja. Na sio kusema msituni hapakuwa nyasi, zilikuwepo za bure tu, lakini akili ya kwenda kungua nyasi tuweke kwenye ile nyumba hatukuwa nazo. Maisha niliyokuwa naishi ya kuvaa mavazi yasiyoeleweka. Nakumbuka nilikuwa na kigauni fulani na kisketi na kibrauzi. Mume wangu Josefu na kusoma kote na kazi zote alizokuwa nazo. Baba wa watu alikuwa katuna visuruali viwili na alikuwa na kitisheti fulani na kishati fulani. Yaani akinikifua hii anabaki na hii. Ndio maisha tuliyokuwa naishi. Tulikuwa nakula mchicha ya kuchuma ya lalani. Nilikuwa sijawahi enda sokoni kununua mchicha wala kisamvu, hapana. Maisha yalikuwa magumu sana. Nyumbani nikisema nimekula nyama, nilikuwa nakula ni ndagaa ya mchanga, tena ambayo haina mafuta, ambayo imechemshwa tu. Maisha magumu niliyokuwa nayo watu wa Mungu, mimi Esperance, kwa kwaya yote nilikumbushwa. Nilikuwa mtu ambaye nilikuwa najihesabia haki. Mtu mwingine akiongea anasema wewe haujui kuongea, anayejua kuongea ni mimi. Maisha magumu magumu magumu. Sasa baada ya kuonyeshwa hii picha, nikawa nimeletewa ingine picha na kukumbushwa mimi Esperance. Kanisani kwetu tulikuwa naishi kwenye maisha ya upangaji. Kila mwezi kwa dola za Kimarekani tulikuwa nalipa dola 250 kwa muda wa miaka 7. Mungu akawa amesaidia, tumepata uwanja. Tulipopata ile uwanja, watu wa Mungu, baba mchungaji akawa amesema, wanangu, tumjengee Mungu nyumba. Aliposema tumjengee Mungu nyumba, watu wote kanisani wakakubali, na mimi nikakubali. Wakutoa mawe, wakutoa mchanga, wengine simenti, milango, madirisha, mbao za kupigilia bati. Baba mchungaji akasema, wanangu, kwa kuwa tumejitoa sana sana, kwa hiyo naomba tupate watu 20 wale ambao wataweza kuleta bati 200. Tutaendelezaka baadaye, lakini tupate bati kwanza ya kuweka baadhi ya maeneo ya waumini kukaa na maeneo ya vyombo. Baba alipotamka hivyo tu, nikainua mkono wangu juu, nikasema, Baba, kama umesema tutatoa bati ile bati 200, kwa hiyo mimi kama mtoto wako mimi nitatoa bati 150. Hawa wengine watu 19 watoe ile bati 50. Kanisa lote wakashangilia. Kumbe naongea hivyo kwa mdomo kwamba natoa bati 150, moyoni hamna. Basi watu wa Mungu, baada ya mwaka mmoja na miezi miwili, lile jengo la Mungu la kuingia ndani watu 2000 tayari likawa limekamilika, kwenye kuchapia, kuweka madirisha, milango. Wakawa wameweka turubai ya feki maeneo ambako wanasubiria bati, nani bati ile 150 nitakayotoa, ila maeneo mengine tu bati ya original. Sasa baada ya ile mwaka na miezi miwili, ilikuwa ni mida ya jioni, mchungaji na baadhi ya wazee wa kanisa watano walikuja, watano wakaja. Nilikuwa nimekaa mlangoni pa nyumba yangu, niko naimbia mtoto nyimbo za kwaya, naimbia mtoto nyimbo za kwaya. Nikamwona mchungaji na wale wazee watano wakapiga hodi, hata kuitikia sikuitika. Mzee mmoja akaniambia, Esperance, kwani hausikii? Nasema nimewasikia. Wakawa wameingia wakakaa sebuleni. Walipokaa sebuleni, baada ya muda mfupi, mchungaji akasema, mwanangu, hebu njoo. Nikasema, mchungaji, kama una cha kuongea ongea, nitakusikia tu, si niko tu hapa mlangoni. Mzee mmoja wa kanisa akasema, Esperance, kwa nini hautaki kumsikia mchungaji? Basi nikawa nimeinuka pale mlangoni, nimeingia sebuleni. Mkuingia sebuleni, mchungaji akasema, mwanangu kaa, Nikasema sitakaa, nikawa nimeegemea hivi ukuta wa sebuleni nikiwa nimeshika mtoto. Nikamwambia baba, ongea nitakusikia, kwani mpaka tu nikae. Basi mchungaji akawa amesema, mwanangu, tumekuja kuchukua yale mabati 150 uliosemaka utatoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Baba alipoongea tu hivyo, nilicheka kachekeleo kakuzomea. Nikaona mchungaji ameinamisha kichwa na wazee wawili na wazee watano wa kanisa wameinamisha vichwa. Mwishowe nikawaambia, baba, kama nilisema nitatoa bati, yaani mimi nilitamani tu na mimi nipigiwe makofi na vigeregere, lakini hata robo ya robo ya bati baba mimi sina. Nilipomaliza ongea hivyo, nikaenda kaa tena mlangoni, nikaendelea kuimbia mtoto nyimbo za kwaya. Baba mchungaji alilia, wazee wa kanisa walilia, mzee mmoja wa kanisa akasema, Mungu we, ndio nini hii sasa? Nikasema mumekoma. Huku naendelea kuimbia mtoto. Waliponyamaza ili wamuage mwenye nyumba, wanasikia mwenye nyumba yuko naimbia mtoto nyimbo pale nje. Wakawa wametoka sebuleni ili waje sasa waniage, wakasema tunaondoka, na kuwaitikia sikuwaitikia, wakawa wameondoka. Ile kuniaga ikawa ndio wimbo sasa naanza imbia mtoto, wamekoma, wamekoma, wamekoma. Kwa hiyo nilipoonyeshwa hii picha na kukumbushwa mambo niliyokuwa nayatenda mtu wa Mungu, na namna gani watumishi wa Mungu wanagairi kufanya kazi ya Mungu, na niliwagundua kwa kuvaa zile kola wa bishop, niliwagundua kuvaa zile nguo, na nikagundua nao watu wa serikalini zile nguo zao ambazo zimewekwa nyota. Yawezekana, na ndio maana Mungu aliweza kunifikisha hadi Yukuru ili niweze kuwafahamu wale ambao aliwezaka kunionyesha. Baada ya kuonyeshwa haya yote, akanambia hivi, sasa wewe jinsi ulivyo na kurudisha duniani, uende ufanye kazi yangu na uambie watu wangu walioko duniani wafanye kazi yangu. Aliponambia haya mtu wa Mungu, nimerudishwa duniani. Ujumbe wa mbinguni bado siyaumaliza. Nadhani kesho tena tutaendelea. Wakina Stefano wako wapi? Wako wapi watu wa Mungu waliofanya kazi ya Mungu? Bado kuzimu waliogairi kufanya kazi ya Mungu wako wapi? Wakati nimerudishwa duniani, nikauleta ujumbe kanisani kwetu. Nadhani nilipewa kitu ya mwezi mzima, nikawa nimemaliza jumbe zote 15 nilizotumwa kuambia watu wa Mungu. Kutoka pale mtu wa Mungu, nakumbuka mwaka 2013, 2013 mwezi wa 5, nikawa nimetoka kwenye nchi yangu ya Kongo, nikawa naelekea nchi fulani, nikaleta ile ujumbe, nikaambia watu wa Mungu nimerudishwa duniani, niwaambie tufanye kazi ya Mungu, tufanye kazi ya Mungu wakati ndio huu. Adhabu iliyonipata mimi kwa kugairi kufanya kazi ya Mungu, msije mkaipata nyinyi. Wakati naambia watu wa Mungu hivyo, na nikawa nawaambia jinsi na ile deni au ile ahadi ya bati 115 nimeweza kuilipa, na nilipoilipa Bwana kanambia sio mwisho wa wewe kunifanyia kazi yangu, endelea kunitumikia. Nikaambia watu wa Mungu, Mungu amenituma niwaambie tufanye kazi yake, na amenipangia kila wiki siku kadhaa za bila kula na bila kunywa, ili niweze kuifanya kazi yake, niweze kuwa na waombea watu wake, na yeye mwenyewe awe naleta jibu kwa matatizo ya watoto wake. Nakumbuka mama mmoja ambaye alikuwa ni mke wa bishop fulani, akainuka akanitazama, akanitazama. Huyu mama hakutoa chochote, akawa amenyamaza, na wao ndio walikuwa wameandaa na ile mkutano. Ilipofika jioni, tumerudi nyumbani, tumekaa sebuleni, tumemaliza kushukuru Mungu. Huyu mama akasema hivi, Esperance, umefanya vizuri wewe kwa kitega uchumi cha watumishi wa Mungu, ambao wameshindwa kujenga makanisa ili wewe uwe unawajengea makanisa. Watu wa Mungu, sikusinzia usiku kucha, niko nalia, niko nalia, niko nalia. Nikasema, Mungu, umenirudisha mimi kuwa kitega uchumi kwa wachungaji ambao wameshindwa kazi yako, ili mimi sasa niwe nafanya ili wao wanani wajenge makanisa. Nikasikia moyoni nikaambiwa, mwanangu, usiogope, niko pamoja nawe. Nilipomaliza kuambiwa hivyo, ile mkutano nikawa nimeumaliza, watu wa Mungu. Na Mungu alionekana kwenye kazi yake. Tulipata mifuko 220 ya simenti, ilikuwa ya kuchapia jengo la Mungu. Tulipomaliza 2017, mtu wa Mungu, nikawa nimeondoka tena ndani ya nchi yangu, nikawa naelekea tena nchi fulani. Kwenye ile nchi fulani nimeleta hii ujumbe wa tatu ambao tunaenda kupokea leo. Nilipoleta ile ujumbe, bishop fulani akainuka kwa hasira, akamwambia mke wake hapana kutoa chochote. Akakataza na wazee wake wote wa kanisa, msitoe chochote. Mnamwangalia huyu mlemavu, asipofanya hivi mnafikiri ataweza kuishi? Yeye na mke wake na wazee wake hawakutoa. Tukawa tumefanya kazi ya Mungu. Yeye amejenga mji wake vizuri na ana gari lake iko vizuri, lakini Mungu hana uwanja. Mungu alikuwa hana hata jengo. Yaani iko pembeni walikuwa wameweka bati na walikuwa wameweka turubai, na bati ya juu walikuwa wameweka turubai, hapakuwa na bati. Nikawa nimeambia watu wa Mungu, kwa jinsi nilivyotumwa na Mungu, naomba tununulie Mungu uwanja, na hela itakayobaki tumjengee Mungu. Mungu alionekana kwenye ile mkutano, ulikuwa mkutano wa nje kabisa hadharani. Mungu alisaidia, tulipata milioni 16. Naongelea hivyo kwa hela ya Kitanzania, lakini sio kwenye nchi hii. Milioni ngapi? 16 keshi. Waliokuwa wameahidi, ilikuwa imebaki huko kwenye kuahidi ingine milioni 4. Watu wa Mungu, nimemaliza ile kazi ya Mungu, niseme nilipunguza, sababu kazi ya Mungu hatuwezi maliza. Jumatatu natakiwa niondoke. Huyu bishop fulani na mke wake sikuweza kuwaona, watu wa Mungu. Nikatumiwa wazee tatu. Hawa wazee tatu wamepewa ile milioni 16. Mupeleke kwa kile kilemavu mgawane nacho, kichukue milioni 8 na kanisa itabaki na milioni 8. Kwa hiyo wameniletea milioni 16. Nilipoletea milioni 16 wakasema bishop wetu ametutuma tugawane hizi hela. Nikasema tugawane kwa sababu gani? Sikutumwa kwa lengo hii. Akasema ametuambia tufanye hivyo. Mtu wa Mungu, ikanikumbusha lile jambo lililotendekaka mwezi wa 5 2013. Ikanikumbusha tena ile ambalo linatendeka 2017 mwezi wa 8. Nilivua huu mguu wa bandia nikauweka pembeni. Nililia kwa kugaragara, nalia nalia nalia. Mwisho wa hawa wazee walioleta zile hela wakasema, jamani, si tulimwambia huyu bishop wetu, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye ametumwa na Mungu, tufanye naye kazi ya Mungu, lakini akatukataza. Sasa angalia, ndio wanaanza eleza sasa ile ambayo bishop wao alimwambia. Mule kwenye kile chumba, mtu wa Mungu, hakuna aliyepata kunyamazisha mwingine. Huku nalia, wazee wanalia, wanalia, wanalia. Mwishowe tukawa tumenyamanza. Nikachukua zile pesa ambazo walikuwa wameweka pale kwenye meza, nikazichukua nikawarudishia ile milioni 16. Wakasema sasa utaondoka namna gani? Na unakoenda ni zaidi ya 50,000 ya nauli. Kwa hiyo tufanyeje? Mbona hayatangaza hata kuhusu nauli? Nikamwambia hivi, aliyenituma Mungu wa mbinguni Anajua jinsi nitafika kule ninakwenda kufanya kazi yake. Kwa hiyo kwenye mkutano nilikuwa nimeuza CD 50. Zile CD 50 ndio zikawa zimenisaidia sasa kwa kulipa nauli na maji ya kunywa njiani. Nikawa nimeondoka, mtu wa Mungu. Kule nilikoenda sikunyamaza, niliendelea kulia. Kilio changu ni kwamba Mungu, watu wanaponiona wananambia maneno kwamba mimi ni kitega uchumi kwa watumishi wako. Watu wanaponiona wanasema mimi nisipoongea hivi, mimi sitaweza pata chakula ya kula au sitapata chochote. Nikawa nalia, namwambia Mungu, bora hii ujumbe ya kukujengea ipatie watumishi wengine, sababu unao wengi duniani. Mimi nitabaki na hizi zingine jumbe 14. Nilikuwa naomba hivyo, naomba hivyo, naomba. Nilipomalizaka hii mzunguko, baada ya miezi 4 nikawa nimefika sasa nyumbani. Nilipofika nyumbani, kabla siyaondoka tena, nikawa nimechukua maombi ya siku 6 bila kula na bila kunywa chochote. Ombi langu mbele ya Mungu ni kwamba hii ujumbe aiondoe kwangu, aipatie wengine watumishi wake, sababu kwa wale wachache nilioonyeshwa duniani na kwa wale nilioenda pelekwa kuonyesha waliofanya kazi yake, apatie hata mmoja ile ujumbe. Wakati nilipoendelea kuomba, nimefika siku ya 5. Kwenye ile siku ya 5, watu wa Mungu, nikaletewa picha ya huyu bishop amelala iko chini kabisa. Nilipomuona nikasikia Bwana ananiambia kwamba huyu ni mtumishi wangu ambaye niliweza kukutuma kwake, na aliongea moja mbili kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa sasa ameshapoza kipande cha chini, amekuwa paralyzed, na siku nitakuruhusu kwenda kumuombea ndipo utaondoka, ila kama si ya kuruhusu, hapana kuondoka kwenda kumgusa yeye. Baada ya kuonyesha hiyo picha, nikaletewa maandishi. Nilipoenda yasoma ya maandishi, ilikuwa ni kwenye kitabu cha Biblia, Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 47. Naomba tusome ndio tujue kufanya kazi ya Mungu, tukomboe muda. Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 47. Karibu Yohana Mtakatifu. Karibu Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari moja tu wa 47. Karibu.
Biblia inasema, yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu.
Amen. Nikaweza kuyaona yale maandishi, na nilipoweza kuyaona baada ya hapo, akaweza kunambia ujumbe huu sitauondoa kwako, ni wewe nimechagua kupeleka hii ujumbe kwa watu wangu, na sitakuacha, nitaendelea kuwa pamoja nawe. Siku ya 6 ilipofika, nikawa nimemaliza yale maombi. Nilipoyamaliza, mtu wa Mungu, nikapigiwa simu na mzee wa kanisa. Kwa kuwa huyu bishop hakuwa hata na muda ya kuchukua namba yangu mimi, hapana. Hata kuongea na mimi hakukuwa na ule muda. Mzee wa kanisa akanipigia simu na kusema, mama, baba yetu amekuwa paralyzed. Nikamuuliza kwa sababu gani mimi kumkusemesha, nambia sikutaka kuambia. Wakanambia Mungu amemwambia moja mbili kwa ajili yako. Nikasema kwa ajili yangu ilikuwa kuwaje? Ndipo mzee wa kanisa kanisimulia akasema, asubuhi huyu bishop alikuwa ameamuka ameweka dawa kwenye mswaki, anapiga tu pale mlangoni, amemaliza kupiga dawa ageuke sasa ili aingie nyumbani anywe chai. Nasikia akapigwa fimbo moja hapa kiunoni, akaanguka chini, akapaza sauti yake na kusema, mke wangu napigwa. Nasikia mama katoka nyumbani kwenda kufika nje.
Baba iko peke yake. Nani kakupiga? Mbona uko peke yako? Baba nalia nalia, simama. Akanambia yani na kusimama tena siwezi. Ndio akaita baadhi ya watu wakaja wakamsaidia, wakamnyanyua huyu bishop fulani, wakamweka nyumbani. Nyumbani maumivu ikazidi, wakasema acha tumpeleke hospitalini. Kwenda kufika hospitalini, nasikia akapimwa, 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 mishipa yote iko vizuri, mifupa iko vizuri, wala hakuna kitu chochote ambacho kimevunjika kwenye mwili wake, ila amekuwa paralyzed. Madaktari wakasema basi acha tukuweke muhogo, labda ile muhogo itakuletea joto ili uweze tena kutembea. Nasikia wakamweka muhogo wa miezi 3. Alipowekwa ile muhogo, mtu wa Mungu, wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, jinsi Mungu alivyoniletea picha yake, naye akaletewa picha yangu. Akaambiwa ni mimi nimemtuma huyu mtu wangu kwenu, kwa kuwa haukusikia na ukagairi kufanya kazi yangu, kusimama kwako pale ni mpaka siku nitamrudisha kwako, na ndipo utasimama pale. Hauyarogwa na mtu yeyote, ni mimi Mungu nimeyafanya haya. Baada ya kuambiwa hivyo, nasikia asubuhi akaambia wanesi na madaktari waje watoe ile muhogo. Akawa amewasimulia yote ambayo Bwana ameongea naye, na akawa amerudishwa nyumbani. Toka 2017 mwezi wa 8, mtu wa Mungu. Na Mungu akanambia nyamanza kimya, usiambie mtu hii ujumbe kama si ya kuruhusu. Hivi niliambiwa mwezi wa 9 2020 tarehe 29, wakati nafanya kazi ya Mungu kwenye nchi ya Burundi, Mungu akanambia, ambia watu wangu wanitumikie. Ambia watu wangu wanitumikie. Kwa mara ya ngapi? Kwa mara ya pili. Kwa hiyo hii kanisa kutoka mwaka jana mwezi wa 9, hii imekuwa ya 8 kupokea ujumbe huu. Tusome neno la Mungu. Naomba tusome neno la Mungu.